Hii ni hospitali ya Muhimbili Mloganzila ambapo imekuja na teknolojia mpya kabisa ya kuvunja mawe kwenye figo pamoja na njia ya mkojo, ambapo awali matibabu haya yalikuwa yanafanyika kwa kupitia upasuaji mkubwa, lakini sasa hali imekuwa ni tofauti.
Kwa mujibu wa Profesa Mseru, huduma hii inafanyika hapa nchini kwa mara ya kwanza na imeanza rasmi mwezi huu, ambapo jumla ya wagonjwa 8 wamepatiwa matibabu kwa kutumia teknolojia hiyo.
Huduma hii inafanywa kwa kutumia mashine ambayo inatoa mawimbi sauti yanayosafiri kupitia ngozi hadi kwenye figo, sehemu yenye jiwe au mawe. Mawimbi haya hugeuka kuwa nishati yenye uwezo wa kuvunja mawe kuwa madogo mithili ya mchanga, ambapo yakisagwa yatatoka kwa njia ya haja ndogo. Tumekadiria kwamba endapo mgonjwa akipelekwa nje ya nchi itagharimu milioni 10 kwa matibabu tu, ukitoa gharama nyingine za usafiri na malazi yanayohitajika. Hivyo kufuatia matibabu haya wagonjwa 10, kama angepelekwa nje, basi serikali imeokoa kiasi cha shilingi milioni 95.
Katika hatua nyingine, daktari bingwa wa mfumo wa njia ya haja ndogo amebainisha sababu za kuwa na mawe kwenye figo pamoja na dalili zake.
Maana ya kwamba ule mkojo basi ule unaotengenezwa na figo unakuwa na madini mengi kuliko au kemikali nyingi kuliko jinsi inavyotakiwa. Na sababu moja inayosababisha hiyo ni kwanza kutokunywa maji kwa wingi, lakini vile vile kuna habari ya tabia nchi, maana geographical location, kwa maana watu wanaoishi katika sehemu zenye tropic au zenye joto kali sana huwa na concentration kubwa sana ya madini haya. Hivyo kufanya watu wanaokaa katika sehemu hiyo kuwa na wingi sana wa mawe katika mfumo wa figo pamoja na mkojo.
Wagonjwa waliofanyiwa matibabu kwa njia hiyo ya kisasa wamesema yana tija kwa kuleta unafuu haraka tofauti na upasuaji wa awali.
Hili jiwe lilikuwa kwenye figo ya upande wa kulia na alikuwa na sentimita 1.4 kwa mujibu wa CT scan niliyofanya Muhimbili. Kwa hiyo kwa sasa hivi sihisi maumivu yoyote yale niliyokuwa nasikia mwanzoni, kwa sababu nilikuwa napata maumivu makali sana. Bila kutumia dawa aina ya tramadol nilikuwa sipati usingizi wala nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote ile.
Huyo tu yani ilikuwa kama dakika 50 au lisali moja. Nilipotoka pale nilikuwa tu vizuri na mpaka sasa hivi inaendelea vizuri.
Huduma mbalimbali za kibobezi zinazoanzishwa hapa nchini ni mwendelezo wa kuboresha sekta ya afya ambayo kwa namna moja ama nyingine itaenda kusaidia baadhi ya watu ambao walikuwa wanaenda kutibiwa nje ya nchi kutibiwa hapa hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam.